Baada ya Chadema kutoa taarifa hiyo, jeshi la polisi mkoani Arusha limetoa ufafanuzi juu ya taarifa inayosambaa katika baadhi ya mitandao ya kijamii ikieleza kuwa Bwana Gaspar Temba mwenye umri wa miaka 30 ametekwa jijini Arusha. Akifafanua tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Arusha, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Justin Masejo amesema kuwa taarifa sahihi ni kwamba Bwana Gaspar Temba ambaye ni mkazi wa Arusha hajatekwa, bali amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma zinazomkabili za kugushi nyaraka. Masejo amebainisha kuwa tukio hilo lilitokea huko jijini Dar es Salaam na kueleza kuwa amekamatwa kwa mujibu wa sheria na taratibu nyingine za kisheria zinafuata. Jeshi la polisi mkoani Arusha limetoa onyo kwa watu wanaotumia mitandao ya kijamii kuacha kusambaza taarifa ambazo hawana uhakika nazo zinazoweza kusababisha taharuki katika jamii.
Naitwa Wakili Samuel Welwe, ni mwenyekiti wa Chadema Kanda ya Kaskazini. Niko na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mungure. Hivi karibuni tukiwa kwenye kikao cha kamati tendaji ya chama kanda, tumepokea taarifa kutoka kwenye vyanzo vyetu kwamba mwenyekiti wetu wa Bavicha kanda ya Kaskazini Mheshimiwa Temba huko mjini Arusha, muda mfupi uliopita amechukuliwa na watu wasiojulikana, wamempakia kwenye gari akiwa kwenye benki moja pale mjini Arusha. Wamemchukua kwa staili ile ile tuliyoizoea ya utekaji. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukemea hao watekaji, kuitaka jeshi la polisi lichukue hatua za haraka na kuwaomba na wapenda haki, wanaharakati na wanamageuzi wote kwa pamoja tupaze sauti, hao waliomteka wamrejeshe mara moja Temba akiwa salama, maana tuna video na namba ya gari wakimchukua kwa nguvu bila hiari yake, na staili ya ukamataji au utekaji hauashirii kwamba wana dhamira njema ya kumpeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunaona kuna kila dalili wanataka kumpoteza, kuna kila dalili ya kumpeleka kusikojulikana. Kwa hiyo tutake jeshi la polisi lichukue hatua ya haraka, lakini wapenda haki wote wapaze sauti kwa haraka kuhakikisha kwamba Mr. Temba anarudi akiwa salama.